I'm still a Simba fan, jamani. I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga, kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mamangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
Uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati wewe uko Simba Hamisa, mara mwisho unaongea na vyombo vya habari ulisema kuwa ulimwambia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondokaje vipi sasa?
Lakini anatiaga msumari huku Simba hakuumizi.
Hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake. Always napenda kujijibia mimi zaidi kuliko kuongelea mtu mwingine. Kwa hiyo I would say kwamba mimi kila mtu ana vitu ambavyo anavipenda ama anavifanya katika maisha yake ambavyo anaviweka kama priorities. And then at the same time, kila kitu mimi naamini ambacho tunafanya leo hii ni kudra za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Kwa hiyo hata sisi wengine ambao tunafanya kazi kwa bidii, tunakuwa tunafanya kazi lakini at the end of the day tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku unafanya kazi and then Mungu pia ndio analeta hizo kazi. Mimi ningependa tu kushukuru kampuni yangu ya Azania kwa kuniamini na kwa kuniona kama nafaa, na nachoweza kuahidi ni kwamba nitafanya kazi kwa bidii na sitoangusha. Yes.
Okay, mwingine mwenye swali?
Guys, questions? Ya kwamba kama sio mwezi wa Ramadhani hizi tambi hazipo. Kwa hiyo ndio maana niko hapa leo hii. Yes, ndio maana niko hapa leo hii na nizidi kufanya ushawishi na kuambia Watanzania kwamba hizi tambi zinapatikana maduka yote Tanzania na ni chakula ambacho kinaweza kutumika kila siku kwenye maisha ya Mtanzania.
Mwanzoni wakati tunaanza press ulisema ya kwamba ulikuwa unazitumia tambi za Azania before.
Yes. Yes.
Tunafahamu ni mrembo, mtu akikuangalia na ulivyo muonekano wako anaweza kana jua ni mdada wa diet na nini. Vipi kwenye upande huo, na ulikuwa ukizitumia kwa namna gani kwenye kuimarisha hata urembo wako?
Kusema kweli kwanza mimi napenda sana kula. Mimi napenda sana kula. Habari za diet bado, labda huko mbele. Basi sana hata sasa hivi nimenenepa nenepa. Lakini yes, nazitumia, nazichanganya nikizipika, napika saa ingine nachanganya na kuku na nini. Ni tamu. Yaani hapa ninapoongea jamani, tumalizeni tu nikapike.
Okay, mwingine mwenye swali?
Naitwa Robi Chacha, natokea Mwananchi Communication. Kwa siku unaweza kutumia mfuko mingapi kama ukiwa na familia au we mwenyewe ukiwa unapika?
Mimi what I believe ni kwamba hii pakti moja inatosha familia nzima, lakini sasa inategemea na mtu anapenda kula kiasi gani, kwa sababu siamini kama mtu mmoja anaweza kumaliza hii yote. That's what I don't believe.
Wanne mpaka sita.
Yaani watu wanne mpaka sita wanatosha kulia kwenye hii package moja ya Azania spaghetti. Yes.
Mastaa wa kike, lakini hata Dili pia yuko vizuri zaidi.
Mi ningependa kujiongelea kwa mimi and kusema kweli sijui na endorsements ngapi. Sija hesabu. Manager, tuna endorsements ngapi? Kwa haraka haraka.
Takupigia video.
Kwa haraka haraka. Ni nyingi sana. I've lost count honestly.
Yes.
Yes, na napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufanya kazi na kampuni mbalimbali na kufanya kazi nzuri na kuendelea kuaminika na kuzidi kupata kazi zaidi. That's all I can say.
Okay.
Yeah.
Tunaona Azania wamekupa fursa ya kuzitangaza tambi hizi, yani kuziongelea kama balozi. Tunafahamu na biashara yako ya urembo ya masuala ya mavazi, na juzi umefungua branch nyingine, hongera.
Yes. Asante sana.
Haikupi fursa ya kusema sasa kwa sababu Azania wanauza product nyingi za vyakula, hebu nianzishe hata mgahawa na mimi sasa, labda biashara hii tunaweza tukaenda vizuri, kwa sababu unao watu ambao wanaweza wakakuboost.
Kuhusiana na swala zima la kufungua mgahawa sijawahi kufikiria, lakini hatujui Mwenyezi Mungu kapanga nini huko mbele. Kwa hiyo yeye ndo anayejua. Yeah.
Ushawahi kuchuja ukaiona ni biashara nzuri?
Mimi ni kwenye uzuri labda kwenye kuhusu tu kula video. Unajua mimi napenda kula. So yani kwenye uzuri kwa sababu ni kuhusiana na kula, lakini kwenye kuhusu mimi kufanya kama biashara bado sijaifikiria. Honestly. Siku nikifikiria, nikifanya, nitakukaribisha.
Mwingine anaweza kuhisi labda inakuogopesha kuona kama dada zako wanalumbana mtandaoni, Shilole na Esha, labda kama hawa ni dada zangu waliofanikiwa kwenye hii biashara na bado wanavutana vutana.
Na mimi nikiingia huko sinaweza ikawa balaa. Hilo umeliwaza?
Hapana, mimi sijawahi kuwa muoga. Yaani mimi nikitaka jambo langu kulifanya nalifanya. Hiyo uoga sijawahi kuwa nao. Kwa hiyo kwa sasa tu sio biashara ambayo nimeiangalia, lakini huko mbele ya safari kama nitaona inanifaa naweza nikafanya. Lakini no promises. Yeah.
Okay, ukiambiwa washauri,
Sina ushauri wowote kwa kweli, ni watu wazima wanajua wanachokifanya.
Vido, naona kama swali lingemwangukia boss pale, labda aeleze wajasiriamali wanaweza vipi wakazipata bidhaa wale wanaouza kwenye maduka, machinga na nini.
okay. Labda utusaidie kutuelezea kuna possibility yoyote kwa wafanyabiashara wadogo.
Lakini pia umeonekana mara nyingi kwenye endorsement mbalimbali. Ni rate card yako imeshuka au imekuwa ya kawaida kwa wateja wako, au labda Hamisa amekuwa mwepesi kupatikana?
Kusema kweli rate card yangu imesimama. Yaani mpaka umuone bosi kwa hapa pembeni, jua kaweza. Jua kaweza. Pia kama nimeshawahi kusema hili mara nyingi sana kwamba mimi kila kitu ninachokifanya nafanya kutokana na timetable. Kuna mwaka kunakuwa kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa tumeviweka kipaumbele, kwa hiyo inabidi hata kwenye upande wa kampuni tunabidi tuchuje. Kwa hiyo unaweza kunikuta nimepokea ba kampuni 5 au 7 hivyo. Mimi kwa mwezi naweza nikaapproachiwa na kampuni nyingi sana, na hata unazoziona hizi na ambazo niko nazo kuna nyingi sana ambazo nimesema sio wakati wa sasa hivi kufanya, na nyingine rate card yangu wanaifikia kabisa inakuwa proper, lakini kutokana na muda, na unajua kila kampuni inakuwa na mahitaji yake ambayo wanataka wewe ufanye. Kwa hiyo kuna muda kabisa unaona kwamba okay, pesa imenyooka, lakini sasa muda unakuwa hautoshi, na kama unavyojua mimi na vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo inabidi vitu vingine unaviacha. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine naweza nikaziacha mwaka huu nikazifanyia kazi mwaka ujao. Yes.
Okay, kwanza mimi ningekupongeza sana Hamisa, maana madili yamekuwa mfululizo. Mimi nilikuwa na swali kwa sababu kampuni ya Azania inasambaza product zake kwenye nchi ambazo zinatumia lugha ya Kifaransa, hususan kama Burundi, Kigali, naamini niko sahihi. Lakini kuna nyimbo hii ya Komasava ya ndugu yako Diamond Platnumz. Vipi labda mnaweza mkatumia nyimbo yake kwenye challenge yote kupitia bidhaa hizi?
Boss, naomba unisaidie kujibu hilo swali.
Mi nafikiri akiweza itakuwa ni swala zuri sana, lakini kutumia nyimbo ya mtu nadhani inahitaji
Bidhaa.
approval, ridhaa yake na mambo mengi, lakini akiweza kutumia it's good for me.
Okay, yani kwenye addition hapo hapo una comment yoyote? Muziki umepiga hatua, tunaona kwa mfano Jason Derulo, huenda hata kuna uliwahi kusikiliza nyimbo zake au kuzicheza, kumuona kwenye mdundo ambao una taste ya kibongo flavor. Tunatamani kusikia comment yako. Wengine wameongea kwenye Instagram.
Unajua test.
Unajua leo tuko na Azania Vido. Kwa hizi tambi ni dhahabu, tukitoka hapa tukapika. Yeah.
Kwa hiyo utamani hata kusema chochote, labda tumefanikiwa, tumepiga hatua.
Sina lolote la kusema jamani.
Wimbo umeusikia lakini.
Video umeiona?
Vile naomba niache.
Asante sana jamani.
Au video umeiona? Sawa,
Mimi nafikiri tuko
Watu wanasema Diamond
nikimaliza kwa upande wangu, mara ya mwisho nilikuona ili ni out kidogo ya Azania, lakini mara ya mwisho nilikuona ulivalia jezi ya Simba kama shabiki wakati zinatambulishwa, kuna kipindi cha nyuma.
sawa.
This time hatujakuona, na huenda labda ukaribu wako na kina Aziz Ki wakaamini umehama timu. Leo kupitia press hii, ni kweli Hamisa amehama timu, kwamba sio shabiki wa Simba, ama ile imekaaje, na kwa nini hatujakuona au hawajakuapproach ama walikuapproach lakini hamkufikiana vizuri?
Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui.
Yes.
More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara. Ukitoa kwamba mimi kusupport Simba, pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila kitu ni biashara naweza nikasema. Kwa hiyo yeah.
Ila bado ni shabiki wa Simba.
Yes, I'm still a Simba fan jamani. I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga, kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mama yangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
Ila moyo wako uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati wewe uko Simba Hamisa, mara mwisho unaongea na vyombo vya habari ulisema ulimwambia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondokaje vipi sasa?
Anatiaga msumari huku Simba akuumizie.
Hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake.
Hamna siku umemwambia basi usitufunge na we naye.
Yes. Hapana, sijai kumwambia.
Kwa kifupi unadili na Aziz Ki ye binafsi, sio Aziz Ki ambaye ni mchezaji.
Both, lakini sasa si yupo kwenye kazi yake, kwa nini nimwambie asifanye kazi yake vizuri? Si ni kazi yake. Na sisi Simba tuendelee kupambana.
Kwa hizi timu mbili namna ambavyo zimekuwa na ushindani hata nje, mtu akionekana yuko karibu na mtu wa huku inaonekana ni msaliti.
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa nyingine ukiona wanacheza Simba na Yanga unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Ni utani tu yani, si mpira.
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, upo tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika.
Kwamba fresh.
Mido.
Yeah.
Haya jamani, nafikiri tushukuru sana kwa upande wa maswali. Mr. Jerry, kama ulikuwa na lolote la kumaliza.
Mimi naomba ni washukuru.
Habari za muda huu jamani. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo katika siku hii ya leo. And kuna changamoto kadhaa nilikutana nazo njiani, ndio maana kidogo nimeweza kuchelewa, kwa hiyo kumradhi jamani. Pili, ningependa kushukuru kwa kampuni yangu ya Azania Group of Companies kwa kuniamini na kwa kunikaribisha mimi Hamisa kuwepo kuwa mmoja wa wanafamilia, hususan kwenye bidhaa hii hapa ya spaghetti. Kwanza kabisa mimi kabla ya kukubali kuwa balozi wa Azania, especially kwenye bidhaa hii ya Azania spaghetti, luckily mimi tayari nilikuwa nazitumia. Na kama mlivyosikia hapo awali bosi wangu amesema kwamba hizi bidhaa zimekuwa nchini kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo nazitumia, na pia mimi ni mtu ambaye napenda sana tambi. Yaani mtu yote ambaye ananifahamu anajua mimi napenda spaghetti. Kwa hiyo meneja yangu alivyonipigia simu na kuniambia kuna kazi hapa imetokea, nilifurahi sana. Na imekuwa moja ya kazi rahisi sana ambazo nimewahi kuzipata kwa sababu mimi ni mama na pia napenda kupika. Kwa hiyo hizi tambi ni nzuri, kama bosi wangu anavyoziita ni dhahabu, ni gold, hajakosea. Kwa sababu ni rahisi sana kupika na hazibadiliki rangi, na hizi hata bila kutia kitu chochote ukiwa unazipika, ukizila bado zina ladha nzuri sana. And pia ni very affordable, ambayo naamini kwamba Mtanzania kwa bei iliyowekwa ni nzuri sana. Mtanzania yeyote anaweza kuifurahia hii bei na anaweza kuafford. Yes, kwa hiyo asanteni kwa kuniamini na nitafanya kazi vizuri. Yes.
Asante sana. Kwa maneno hayo ya Hamisa, naomba niseme kwamba sasa bidhaa hii imezinduliwa rasmi na tutapata nafasi, tashika tu mbili hapo, mtapata nafasi ya kupewa zawadi na Hamisa mwenyewe.
Mnaona ninavyowajaligi, lakini waandishi wa habari kila siku nawaambia.